Fadhili utaonyesha hii katikati ndio
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. أعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, watukufu wa Islam, maudhui yetu ya leo ambayo tunaenda kuianza kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, ahamiyatul waqti fi hayatul muslim. Tunataka kukumbushana neema hii adhim ya wakati katika maisha ya Muislamu, wakati ambao kwamba tuko nao, lakini wakati huu una umuhimu gani katika maisha yetu sisi kama umma wa Kiislamu? Hii ndiyo maudhui yetu ya leo. Walakin kabla niingie kwenye maudhui hii, nigusie hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam alipotuambia, uhdhiru aljum'ata, enyi waumini hudhurieni kwa wakati sala ya Ijumaa, hudhurieni misikitini wakati wa siku ya Ijumaa kwenda kuisali swala ya Ijumaa. Kwa nini Mtume kasema haya? Kisha akasema wadenu min al-imami, mkishahudhuria katika swala ya Ijumaa songeeni karibu na imamu. Hii ni amri Mtume anasema, kwanza hudhurieni Ijumaa swala msikitini, na Muislamu akishafika huko msikitini, wadenu min al-imami, na mujikurubishe karibu na imamu, kuashiriwa kwamba hata wakati wa Mtume kulikuwa na watu ambao wakishaingia msikitini wanafurahia kukaa kule wapi? Nyuma kule ndo wanakuwa comfortable kama tunavyosema.
Au wengine wakaweka madai, bwana mika pale karibu asisikii vizuri. Mtume akazungumza haya ya kwamba hudhurieni Ijumaa, wadenu min al-imami, na mukae karibu na imamu. Kwa nini? Liyakuna ar-rajulu min ahli al-jannati fayataakhar ani al-jumaa, anaweza akawa mtu ni mtu wa peponi, lakini kwa sababu ya kule kuchelewa chelewa siku ya Ijumaa, naye Mwenyezi Mungu akamweka wa mwisho kule kuingia peponi. Wa innahu la min ahliha, pamoja kwamba yeye ni katika watu wa peponi, lakini akawa mwisho mwisho kuingizwa janna, kwa sababu kwanza anachelewa kufika msikitini, na akishafika mwingine anakaa kule nyuma kabisa, hata kule mwisho mwisho hana haja makubwa. Sasa amri ya Mtume anatuambia hudhurieni Ijumaa na mukae karibu na imam. Hivi ndivyo maswahaba walivyoamrishwa na Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo hii ni ukumbusho wa kwanza ambao tunaambizana kukumbushana ya kwamba ni katika sunna kufika msikitini mapema na kukaa kwenye safu ya mbele siku hiyo na swala zote. Naam, maudhui yetu tukasema ni wakati. Tuzungumzie swala zima la wakati na umuhimu wake wakati huo katika maisha ya Muislamu, kwa sababu alwaqtu rasu mali almuslim, wakati ndicho kichwa cha hazina ya mali ya Muislamu. Muislamu anapopata wakati anapata kuongeza amalu saliha. Ndiyo Mtume akatuambia la yatamannayanna ahadukum almauta, asije akatamani mmoja wenu kifo. Asikae mtu akaona ugumu wa uchumi au maradhi yaliyomzunguka na matatizo yaliyomkwama akaona kwamba ni afadhali afe kuliko abaki duniani. Anasema hapana, asiwahi kutamani mmoja wenu habari ya mauti. Sio kwamba tusifikirie kufa au tusizungumzie mauti, tusitamani kwamba sisi tufe, hata kama sisi ni miongoni mwa wafa, lakini abadan asije akakaa Muislamu kwa sababu ya matatizo yaliyomzunguka na maradhi aliyokuwa nayo na majukumu ya ulezi yaliyomzunguka akaona bana, hapa hata afadhali kufa, maana sasa hii ni too much. Asiwahi kufikiria hivyo wala kutamani. Mtume akasema ikiwa ni mwema basi apate fursa ya kuongeza wema wake, na akiwa ni muovu kuna makosa ameyatenda apate wakati wa kutaka msamaha kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hapa tunautazama wakati, ikiwa mtu ni mwema apate fursa kuongeza mema mengine, wala asitosheki, kwa sababu ikiwa wachawi na washirikina hawatosheki kuroga, nao waumini hawafai kutosheka kwenye taa ya Allah tabaraka wa taala. Na ikiwa wale watu wanaoeneza fasadi kwenye dunia hawatosheki kwenye kueneza ufisadi huo, na wale Waislamu nao wanatakiwa kwa fursa waliopewa na Allah ya wakati wasitosheke kuongeza amalu saliha. Kwa hiyo wakati ni chombo muhimu sana katika maisha ya Muislamu, kwa sababu wakati ndio chombo cha uhai wake. Walwaqtu anfasu min almali wa aghla, na wakati huu ambao leo tuko nao, kuna wenzetu sasa hivi baada ya swala labda kuna swala ya jeneza, au labda kabla watu kwenda misikitini Ijumaa, yeye tayari kashatangulizwa saa 4 saa 5 kwa Allah tabaraka wa taala, akatamani kwamba naye arejeshwe duniani aje ipate wakati huu wa swala ya Ijumaa, ambayo kauli hii watu wengi wataisema katika wanadamu, rabbi rji'uni, E Allah, niregeshe huko duniani nipate wakati mchache, la'alli a'malu saliha, Allah niregeshe ili nipate fursa ya kutekeleza aliyokuwa mema. Kwa hiyo haya mema yote hatuwezi kuyatekeleza, lazima tuwe na wakati, kuashiriwa kwamba alwaqtu anfas wa aghla min almal, wakati huu una thamani nzito na uko ghali zaidi ya mali ambazo kwamba sisi tumezikusanya, kwa sababu lau kama ni nyumba yako au yangu, au kama ni senti zako au zangu zikapotea ama zikaenda kuisha bila ya mpango, unayo fursa kupata zingine, lakini wakati ukisha kupita hauwezi kuupata wakati mwingine. Hasan al-Basri, huyu ni katika wanafunzi wa masahaba, anasema mwanadamu ana nafasi tatu ama ana siku tatu. Siku ya kwanza ni siku yake aliyopo, siku ile ambayo kwamba yupo ni siku ambayo kwamba anatakiwa atangulize aliyokuwa mema, na siku iliyotangulia ilitangulia na aliyokuwepo, na siku inayokuja mbele yake la'allahu la yudriku, huenda kwamba siku hiyo asiikute. Kwa mwanadamu ana siku tatu, ima iliyotangulia na tayari ishafungwa ukurasa wake na matendo aliyokuwepo, na siku iliyopo ambayo ni leo sote tuko ndani yake, tuyatangulize aliyokuwa mema ndani ya siku hii, na ikiwa ni siku ya tatu ambayo ni kesho, huenda miongoni mwetu hapa hiyo kesho tusiikute. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya uzito na umuhimu wa wakati akaenda kuapa nao, akatoa kiapo kupitia wakati, fi ayatin kathira min kitabihi alkarim, tena katika aya nyingi kabisa kwenye kitabu chake kitukufu cha Qur'ani. Mwenyezi Mungu anaapa kupitia wakati akisema, wal asri, na apa kwa nyakati za alasiri. Mwenyezi Mungu anatoa kiapo kwa wakati kuonyesha uzito wa neema hii nzito ya wakati. Aqsama jalla wa ala bil asr, Mwenyezi Mungu ametoa kiapo kwa wakati huu alasiri, wa huwa dahru alladhi huwa zamanu tahsil al-arbah, kwa sababu wakati wa alasiri ni wakati ambao hapo ndio faida upatikaniwa na kuhesabiwa, ikiwa ni matendo mema aliyoamka nayo Muislamu kutoka salatu al-fajr kuelekea na siku yake pa kufikia jioni. Ikishafika wakati wa alasiri, kila Muislamu mwenye busara na hekima tayari anajua ya kwamba siku yangu hii ya leo katika upande wa Allah nimefanya ya kutosha, Mwenyezi Mungu alikubalia. Na ikirudi kwenye amali za kidunia na kutafuta biashara na kazi mbalimbali, ikifika wakati wa alasiri jioni saa 10 huko, kila mmoja ashajua leo hii nimevuna au nimepata hasara. Mwenyezi Mungu akautumia wakati huu kwenda kuapa nao, kwa sababu ni wakati ambao kila mwanadamu anahesabu faida zake, ima za dunia au za akhera. Na hapo wengi hata wafanyikazi ndio time ambazo kwamba watu wanalipwa hapo, waanze kufikiria atafanya nini, atakula nini, atapeleka nini nyumbani. Na vile vile katika upande wa akhera, mahesabu ya waumini ikifika alasiri, kashafahamu ya kwamba mimi siku yangu ya leo hii nimetekeleza jema kadhaa na kadhaa na nitatimiza kadhaa. Wakati huu ndio mahesabu yote ya faida yanapita. Wa zamanu shaqai lilmu'ridin, na wakati huu wa alasiri ni wakati wa mabalaa kwa wanaopuuza. Walima fihi min alibra wal ajaib lilnadhirin, na wakati huu ni wakati ambao umejaa mazingatio na maajabu kwa wenye uoni wa mbali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza akibainisha neema hii kubwa ya wakati, akituambia wasakhara lakum al-laila wan-nahar, Mwenyezi Mungu amekudhalilishieni nyinyi watu Usiku na mchana, amekuwekeeni usiku na mchana, ambao wakati huo usiku na mchana Mwenyezi Mungu amekuwekeeni. Kwa nini? Kwa sababu kuna mazingatio. Ule usiku unapoingia, kwa wale ambao kwamba wamekuwa bize na dunia katika mchana wao, wanapata fursa sasa ya kurudi kwa Allah tabaraka wa taala. Na mchana unapoingia, kwa wale ambao kwamba wamekesha kwenye shughuli mbalimbali za kimaisha, kwa sababu arzak ziko tofauti. Kuna wale ambao kwamba riziki zao wanazipata nyakati za usiku kutokana na kazi zao, na kuna wale mchana wao ndio wakati wa kutafuta dunia yao. Kwa hivyo ikiingia usiku kwa watu wa mchana, wanapata fursa kukaa na kumtaja Allah tabaraka wa taala. Lakini leo tutazame wale wanaokesha kwenye kazi, kwenye mabiashara, ima ya halali au ya haramu, wakakesha usiku kucha, wakirudi nyumbani mwao wamekosa fursa ya ibada usiku huo. Je, mchana wao ni wa usingizi au ni mchana wa kumtaja Allah? Wala wapata usingizi kidogo, kisha na yaseme huu mchana acha na mimi nikae kidogo nisome Qur'an. Wala wapata usingizi kidogo, lakini aseme huu mchana leo ni Jumatatu, acha niamke nafunga, hata kama itakuwa nimelala. Bwana msiniamshe kabisa, nimechoka, salatu dhuhuri inapita, amelala. Lakini alasiri ikishafika ya kujiandaa kurudi kazini kwake, anaamka hata bila kuamshwa. Kwa ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu atuambia wasakhara lakumul laila wan nahar, Mwenyezi Mungu amekufanyieni tasthiri, wepesi, amekudhalilishieni nyinyi usiku na mchana, unakuja kwenu kwa vipindi alivyoviweka Allah tabaraka wa taala, wala haubadilishi barabara zake na nyakati zake, kwamba sasa bwana alikuwa ni masaa tumeshaamka lakini bado giza, au sasa hivi ilikuwa ni wakati wa saa 12 jioni, saa 1 usiku, lakini bado jua liko hapo, jua halitaki kuzama bwana. Mwenyezi Mungu hajafanya hivyo, ameweka kila kitu na wakati wake na mahali pake na kazi yake. Washamsa wal qamara, na Mwenyezi Mungu akakuleteni jua na mwezi. Wanujumu musakharatun bi amri, na nyota nazo Mwenyezi Mungu azileta kwenu, zinafanya kazi kwa amri ya Allah tabaraka wa taala. Wewe niambie, tungefikiwa na jioni ikawa sasa mbingu inanyesha nyota kweli kweli, nyota zimetoka sehemu zake zinaanguka duniani hapa kaliki tena, lakini Allah kaziweka hizo nyota zinafanya kazi kwa amri ya Allah, na wanaozijua faida yake hasa ni wasafiri wa baharini na wasafiri wa sehemu za desert area. Hawa ndio wanafahamu kazi ya nyota vizuri. Acha hawa wapuzi wetu hawa bwana, nyota yako imechafuliwa. Huu ni upuzi. Hakuna ambaye kwamba nyota yake ichafuliwa, hakuna. Wala hiyo sio kazi ya nyota, kwamba bana nyota yako bana imeharibiwa kabisa bana. Kwa Muislamu wa zama hizi naye akapata adrar, madhara, wasiwasi, bwana, kumbe ugumu wa maisha haya, kumbe nyota yangu imechafuliwa, nyota yangu imechafuliwa. Hapana bwana, hakuna aya hata moja wala hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam iliyokuja kudai ya kwamba mwanadamu ana nyota yake inaweza ikachafuliwa na inaweza ikasafishwa, isipokuwa maneno haya ni itikadi za mushrikuni. Kwa Mwenyezi Mungu akaziweka nyota, lakini kwa kazi tofauti na zetu. Kazi ya nyota sio ile ambayo kwamba wako nazo jamaa zetu. Mwenyezi Mungu ameziweka nyota hizi, awala shay tazyinu sama, kwa ajili ya kuipamba mbingu. Qur'an inasema Mwenyezi Mungu kaziweka nyota rujuma lishayatin, kwamba ni mabomu na vimondo kwa mashetani. Si watu tunaziona nyota inatoka mbio mno, huku inawaka moto, ikikwenda huku inakwenda huko, kisha inazimia huko chini.
Hizi ndizo kazi miongoni mwa kazi za nyota. Ama zile kazi ambazo kwamba sisi tulizibandika sasa, ya kwamba mimi nina nyota yangu, huyu ana nyota yake, bwana nyota yako iko juu, mwingine bwana nyota yako bwana izimwa, huyu na nyota yako bwana inyesha na mvua. Kwani imekuwa balbu mara hii? Hizi ni kazi za mushrikun ambazo kwamba wamezizua na kumzulia Allah tabaraka wa taala uongo. Kwa hiyo Waislamu wa kisawasawa, habari ya kwamba mimi na nyota yangu hakuna. Mwenyezi Mungu ameziweka hizo musakharatun bi amri, zinafanya kazi kwa amri ya Allah tabaraka wa taala. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yaqilun, hakika kwenye jambo zima la wakati wa usiku na mchana na jambo zima la uwepo wa jua na mwezi na upatikaniwa kwa nyota hizi ni ishara tosha na mazingatio kwa wale watu wenye akili. Hapo ndio Waislamu wanapata wakati ya kwamba Allah hakuweka huu siku wala hakuweka mchana bure. Mwenyezi Mungu amevileta hivi tupate kumcha Allah tabaraka wa taala. Mtume alayhi salatu wasalam anasema, la tazula qadama abdin yawm alqiyama, halitawahi kunyenyuka guu la mtu yeyote siku ya Kiyama, hata yusal an arba'i khisal, mpaka aulizwe mambo manne. Yeyote baada ya kutoka makaburini, kila mmoja kasharudi juu ya ardhi ya mahshar, ardhi ambayo kwamba naqiyatun bayda, iko safi na nyeupe kabisa. Hatojaribu kunyenyua mguu mtu yeyote siku hii mpaka aulizwe mambo manne. Mtume akasema jambo la kwanza, an umrihi fima afnahu, atakuja kuulizwa mwanadamu juu ya umri wake, juu ya wakati wake aliopewa na Allah tabarak wa taala, wapi aliumalizia huu wakati uliopewa na umri uliokabidhiwa amana na Mwenyezi Mungu, uliisha vipi kwako, kuanzia mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa 60 au 40 au 50. Hii umri yote na masiku haya kwako kwenye maisha yako uliupitisha pitisha vipi? Swali hili anaulizwa kila mmoja peke yake. Muislamu akishasikia maneno kama haya, Mtume alayhi salatu wasalam anakwenda kufahamu sasa, kumbe ule wakati aliopewa na Allah sio wakati wa kupiga roho pasi kama tunavyodai sisi, wala sio kipindi cha watu kupotezeana muda. Wakati ni sehemu ya gharama ambayo anatakiwa Muislamu awe na maamuzi ya haraka kila dakika. Muislamu anatakiwa kuwa na maamuzi ya upesi kila wakati. Ukishaona mtu huyo ananiharibia wakati wangu, unaamua, sio bwana namsubiria subiria, huenda atabadilika lini. Wakati anakwenda kuulizwa Muislamu na mwanadamu anakwenda kuulizwa mbele ya Allah tabarak wa taala juu ya neema ya umri aliyopewa. Namba moja, kabla asonge mbele, anaulizwa hili kwanza. Akishaulizwa juu ya wakati wake wote kwa jumla, inarudi wa anshababihi fima ablahu, kuonyesha uzito wa wakati. Anakwenda kuulizwa na ujana wake ndani ya huo wakati sasa, ile umri ambayo kila mmoja anaweza akafanya na akafanya. Nao huu ujana huu ulipotea potea vipi? Wakati ule ambao Muislamu ana nguvu za kutenda matendo, wakati ambapo damu yake ndipo inapochemka kweli kweli, anaweza fanya chochote. Mwenyezi Mungu nao huu pia anauuliza kivyake, baada ya umri wote huu Mwenyezi Mungu anarudi na kuuliza wakati maalum, sasa huu ujana ulikwenda vipi? Ambao leo sisi ujana wetu unaisha vibaya vibaya. Wakati huo wa ujana ndio sasa anatakiwa kijana aende kusoma dini yake vizuri. Wakati huo wa ujana ndio wakati ambao anatakiwa kuhifadhi masala ya dini kisawasawa. Yeye ndiyo amekwenda kughafilika kweli kweli, anazungumza peke yake kwa sababu ya mugoka. Yaani mtu atafuna nyasi mpaka ile ubongo unataaruki, anaongea peke yake. Ujana wake kashaumalizia namna hiyo. Tena la kusikitisha, yupo kwenye ardhi ya amani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia anaishi kwenye ardhi yenye amani, ardhi ambayo hajawahi kusikia hata sauti ya risasi ni kitu gani, hajawahi. Wakati Muislamu mwenzake kama yeye aliyetamka la ilaha illallah anashindwa kupata wakati wa kumsujudia Allah siku kama hii kwa sababu ya machafuko ya ardhi ya Allah. Leo sisi nafikia wakati tumeamka kwa amani, tumeshindwa kujiandaa mapema kwa ajili ya ibada ya Ijumaa, tumeshindwa. Yaani leo tutaulizwa zile asbabu za kwa nini tumechelewa msikitini, hakuna. Bana, alikuwa chooni kuna foleni, hata sababu chooni kuna foleni. Wote tulikuwa sababu hiyo. Sababu nyumba zetu za kupangaji hizi bana, chooni kuna foleni, akitoka naingia, akitoka naingia. Kwani msikitini hakuna choo? Mpaka unachelewa. Sababu kubwa ya Waislamu kuchelewa msikitini kubwa ni kwa sababu ya choo kina foleni, basi hakuna ingine. Na kama ipo ya dharura ni wachache. Wakati Mtume katoa maagizo, hudhurieni Ijumaa mapema na mkishafika kaeni karibu na imamu, kwa sababu anaweza mtu akachelewa kuingia peponi na akawa ni katika mtu wa peponi. Tatizo ni kwa sababu ya kuchelewa msikitini siku ya Ijumaa. Hili hatulioni kwamba ni tatizo, hatulioni. Lakini ngoje tuambiwe kuna mbunge yuaja pale fulani kwenye holi liko depo, ama yuko hapo chini sijui maji safi, ama sijui yuko wapi, hata kuja saa 5, saa 12 utapata watu washakaa pale wanamsubiria 12 asubuhi, na uende katika saa 5 akasimama mtu, jamani, ameshindwa kufika, kuna dharura fulani. Lakini sala hii ambayo imetolewa maagizo, anatakiwa Muislamu aiendee fi awali nahar, mwanzo wa mchana, saa 4 saa 5 ashafika msikitini, anasoma kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Mtume anauliza, hivi mmoja wenu anashindwa an yaghdua ila almasjid, kwenda msikitini tu akaenda akasoma Qur'ani aya moja au aya mbili, ambapo aya moja au aya mbili kila aya anapata ngamia. Si asome Qur'ani basi? Na ikiwa bora zaidi siku hiyo Ijumaa ni Suratul Kahf aya 10. Hebu labda tuseme tuinue mikono waliosoma Suratul Kahf aya 10 za kwanza leo, kabla aingie msikitini au baada ya kuingia msikitini, kabla ya khutba, nani kasoma hizo aya ambazo kwamba faida yake ni nzito, lakini hatuioni. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaan bima kanu ya'malun. Nafsi haiwezi jua yale mambo ambayo kwamba amefichwa kwenye pazia macho yake. Malipo ni kwa juhudi ya matendo tunayotenda. Kwa tunaambizana matendo, tufike msikitini mapema, tuhifadhi wakati wetu vizuri wa maisha yetu kama Waislamu, ili tuchume aliyokuwa mema tukayakute mbele ya Allah tabaraka wa taala.
Anakwenda kuulizwa ujana, baada ya umri wote huu, ujana huu ambao alikuwa anaweza kakaa kasoma juzu nzima, juzu mbili, juzu tatu bila wasiwasi, ulikuwa vipi ujana huo? Kisha anakwenda kuulizwa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu, juu ya uchumi wake, mali yake, biashara zake, hizi senti umekusanya, haya majumba umejenga, uliyapatapata vipi? Na baada ya kukusanya yote uliokusanya, ulitumia vipi? Infaki yako ilikuwaje? Muislamu akipigiwa mahesabu hivi, zile alizoongana na zile za sadaka zake alizoonga ni nyingi zaidi ya sadaka. Tena hakuna watu shupavu wanaojua kuonga kama hawa waswaliji. Naonga mpaka anatoa machozi na haja kutoa machozi kwa ajili yao siku moja. Ukitaka kujua haya, hebu tazama nyakati za Ramadhani. Watu wa marungu filisika, watu wa mugoko filisika, watu wa bangi filisika, malaya filisika, malaya pia filisika. Kama alikuwa anaishi kwenye bedi sita, utakuwa anatafuta nyumba single room ya 2000. Bedi sita, mlipaji amefunga. One bedroom, mlipaji ameshafunga mpaka Ramadhani ishe, kwa hivyo hatoweza kuilipa hiyo, anatoka. Ndugu zangu Waislamu, anakwenda kuulizwa Muislamu au mwanadamu uchumi wake, mali yake, namna alivyoisanya na namna alivyoitoa. Wa an ilmihi madha amila bih. Alafu linarudi jambo zima la elimu, alilmu shar'i, elimu ya kisheria ya dini na ilmu ya kisheria ya utabibu au daktari, elimu yoyote ambayo inamfahamu, ikiwa ya kwanza ni ya dini. Hii ni ya kwanza. Ataulizwa mtu baada ya kusoma dini yake vizuri akaifahamu, alifanya nini? Leo wale maustadhi na masheikhi na maulamaa waliojaa duniani, kama mpaka sasa watu hawajui kumwabudu Allah hapa pambizoni mwa msikiti Muzdalifa, wewe uone kama ni kiama hicho. Masahaba kidogo walieneza dini ya Allah pembe za dunia. Masheikhi wengi wameshindwa kueneza dini hata hapo nyuma nyumba yake, wameshindwa. Yeye dini yake ni unyonge, utatembea polepole, yaani ule utaratibu eti ndio elimu. Sasa jamani, si upuzi huo? Kwa hiyo anakwenda kuulizwa huyo alim, mwanachuoni aliyebeba vitabu na vitabu, alifanyia nini vitabu hivyo? Mbona watu hawakuvijua baada yake? Yeye amezibeba vitabu hizo, nani kazijua kupitia yeye? Kilichobakia apewe tenda za visima, tenda za misikiti, akajenge msikiti pale hata uhitajiki. Kimwambia msikiti wetu wavuja, hapana, turekebishe msikiti, sio ya msikiti mwingine, ambaye misikiti haiswaliwi. Hii misikiti tembea, utapata msikiti pahali hata hauna ajabu kwa msikiti pale. Hauna msikiti kutoka fajiri mpaka isha, hakuna adhani, mafi sala, hakuna. Sasa alikuwa kuna haja gani msikiti hapo? Wakati kuna mtu ameiacha dini kwa sababu ya njaa. Njaa. Ndugu zangu Waislamu, fursa ya umri na wakati aliotupa Allah tabarak wa taala tuitumieni vyema, kwa sababu wakati anfas min almali wa aghla, wakati una thamani nzito na upo ghali zaidi ya chochote duniani, kwa sababu wakati aliotupa Allah ndio unaotengeneza vitu vyote tunaoviona vyote. Wakati sasa, wakati wako na wangu tumeufanyia nini kwenye maisha yetu? Ataibu na dhambi kama la dhanba lah.
Ndugu zangu katika imani, tunakumbushana ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa neema nzito ya wakati, ambayo neema hii atakwenda kutamani mtu muovu. Allah anasema yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yawmi idhin bibanihi, atakwenda kutamani mtu muovu siku hiyo baada ya wakati alivyochezea, atoe fidia ya watoto wake. Ya Allah, chukua watoto wangu hawa wote 10 au 9 au 8 hawa, au watoto wangu hawa niliwasomesha vizuri, Mwenyezi Mungu chukua hawa, tia motoni. Wa sahibatihi wa akhihi, atakwenda kutamani mwanadamu siku hiyo baada ya wakati kuutupa na kuchezea yule mke wake aliyemweka bize na jamaa zake wote hawa, awakabidhi fidia kwa Allah tabaraka wa taala, ili aepukane na madhila siku ya Kiyama. Kabla ifikie fursa hiyo na wakati huo kutamani kwamba Allah afanya kadha afanya kadha, kabla ifike hapo, tutumieni wakati wetu vizuri katika kumcha Allah tabaraka wa taala na kuhakikisha kwamba wakati huu tunaeneza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kona zote za dunia kama alivyotuambisha Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid وبارك اللهم على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروه يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.